Wapendwa watazamaji popote pale mlipo, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tambihi muhimu sana. Tunajua kwamba tunapofiwa na mpendwa wetu, mpenzi wetu, macho hutoa machozi na moyo huhuzunika. Innal qalba la yahzan wa innal aina tadma wa inna lifuraqika ya hadha lama. Bila shaka tunahuzunika wapendwa watazamaji, lakini pia tunaishi katika wakati mgumu. Serikali zetu zimetulazimisha kukaa manyumbani kwetu kwa sababu ya maslahi ya afya zetu sisi wenyewe. Allah mtukufu anasema wa atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum, na mtiini Mwenyezi Mungu na mtiini mtume na wenye madaraka katika nyinyi. Wenye madaraka hapa ni serikali zetu ambazo zinajitahidi usiku na mchana kudhibiti hali zetu, afya zetu, kuhakikisha kwamba wananchi wanaishi katika afya, hawaambukizwi wala hawaambukizi wenzi wao. Sasa leo tunaona kuna baadhi ya watu wetu, ndugu zetu hapa na pale wanakaidisha labda au kwa nia safi au kwa malengo yote yale, wanatoka manyumbani kwao kwa hoja kwamba tunakwenda kuhani kilio au kwenda kufuraha. Serikali zetu zimekataza mijumuiko au mikusanyiko ya furaha kama ilivyokataza mijumuiko na mikusanyiko au mikutano ya huzuni vile vile. Hebu fikiria wewe Muislamu, umetoka wewe ambaye haujihisi kwamba labda umeathirika na coronavirus, au huko unakokwenda katika msiba kuna wale ambao tayari wameshaathirika bila wao kuhisi au kujua kwamba wameathirika. Wataambukiza wangapi katika mkutano huo? Amekufa mmoja, hatimaye wameambukiza wengine wakafa labda kupitia maambukizi hayo, wengine 10, wengine 100 na 100 wakaambukiza wengine 100. Hivi mmeona athari mbaya gani ambayo inaweza kutoka au kupatikanwa katika mkutano mmoja, katika wakati sisi wenyewe tumelazimishwa na Allah mtukufu na mtume wake kupitia amri, kwa sababu kitii wali amri katika yaliyokuwa ya halali, umemtii mtume na umemtii Allah mtukufu. Tukirudisha aya kuanzia huku kwenda juu. Kwa hivyo Waislamu tuzingatie sana marufuku kutoka, hairuhusiwi kutoka manyumbani ila katika hali ya dharura kubwa, kama labda kutafuta chakula cha watoto na mahitaji ya dharura, au kwenda hospitali kwa ajili ya afya zetu. Tuzingatie hili, stay home, tukae majumbani mwetu na mkono kwa mkono hadi peponi.